Tukayakuta madaraka, tukakuta madaraka yetu yamechukuliwa na kufanya kazi wengine. Kwa jambo la kwanza, nadhani kabla tujaanza kazi, cha ajabu tulichokuwa tunakiona wajumbe kuletwa vifaa bila wajumbe wenyewe kutambua. Unaona, tulivyojaribu kutaka kuulizia lile, kiuhalisia tulipewa tu majibu ya kitaalamu kwa sasa, kwa sababu nyinyi hamna utaalamu sana, sisi ndio wataalamu zaidi, kwa hiyo nyinyi mkae mpokee vifaa. Kwa kitendo hicho kamati wakasema sasa tukifikia hapo, baadhi ya wajumbe wakaamua kuondoka kwa sababu hakuna kazi wanayoifanya.
Nani alikuwa anaingilia hayo madaraka?
Kwa mujibu wa haraka haraka tulikuwa tunaingiliwa na madaraka hayo, ikiwemo pamoja na injinia pamoja na afisa manunuzi. Kwa maana wao walikuwa wanafanya kazi ya manunuzi kinyume na sisi kuelewa.
Inapofikia muda wa kwenda kununua, sisi wajibu wetu tunataka twende, lakini bado kamati ya maendeleo ya kata wanasema nyinyi nafasi hamna, kwa sababu hela ya kutulipia nauli ya kwenda na kurudi haipo. Kwa hiyo wanaenda kufanya biashara ile wenyewe, diwani na kamati zingine kama afisa manunuzi wilaya na injinia na mtendaji kata.
Wana wakina nani?
Kwa sisi hatuna nguvu la kufanya vile, kwa sababu wanaoongea wako juu zaidi kuliko sisi.
Hapa huwa havikufika.
Hapa havikufika.
Kwa hiyo nyinyi mlipataje taarifa kwamba ni vifaa ni vyenu?
Tulipata taarifa kutoka kwa mtendaji wa kata kwamba vifaa vimeshafika mjini, ila kule ndo vilikoazimwa kabisa.
Aliyewaambia kwamba ni vifaa vimechukuliwa kwa hospitali ya wilaya ni nani?
Mtendaji.
Kwanza kulikuwa kununua vifaa kiwandani. Vifaa vilinunuliwa kiwandani, vilinunuliwa vya kwetu, vya hospitali ya wilaya, vya Barikiwa, vya Mngwele, vilinunua vifaa. Baada ya kununua vifaa vile ilikuwa nondo, mabati, misumari vilinunuliwa. Baada ya kununuliwa vifaa vile vikashushwa hospitali ya wilaya. Muda ambao sisi tunataka tukashushe vifaa vile kuvileta huku, vifaa vile wamekuwa wakitumia kwa majengo yao. Sisi tukawaambia kwamba vifaa hivi vinatakiwa, tukakaa huku kikao, sasa hivi vifaa vinatakiwa vije huku, kwa sababu mabati tulinunua 327, tulikuwa na kofia na migongo. Wakatumia vile vitu vyote kule. Baadaye sisi tukaambia muda tunaenda kushua vifaa havijakamilika. Kwa sababu tunakuja kufuata vile vifaa kuja huku, maana yake havijakamilika. Mabati zikawa 123, kulikuwa na migongo mipungufu na kofia.
Na andiko mmechukua hatua gani mpaka baada ya hilo? Kwa sababu sasa hivi wanaweza wakawakana.
Tushamwandikia barua mkurugenzi. Lakini walisema kuwa kwamba vifaa hivi si vifaa tumetumia kwa majengo yetu, ila nunueni vifaa vingine, sisi tutafanya replacement ya hiyo pesa.
Utanipa hiyo kopi. Na muda gani hivyo vifaa walichukua muda gani?
Vifaa hivyo vimechukua zamani mwaka jana.
Sasa mnamjua, mnaweza mkaambiwa hapa wakawaruka kabisa.
Maandishi hapo.
Hapa waletea shilingi, tulishaongezea shilingi 50 milioni kuanzia zile walizokuwa wamepewa pale ili waendeleze ujenzi. Lakini ukiangalia Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, haya majengo haya yote ukianza moja, mbili na ile tatu, utaona swala sio kwamba wamekwama kwa sababu fedha hawana. Wana fedha kwenye akaunti ya sasa hivi.
Lakini sawa wameshaweka ili deni la kwao, wananiambia mimi bati zao 204 iko kwenye record, labda uruke.
Hilo deni hatuwezi kuruka kwa sababu na sisi tulishawaambia hawa tunalitambua. Na pale juu pale utaona kuna mabati yametelea. Na sisi sasa hivi, mimi wiki iliyopita hapa nilikuja hapa nikakutana nao hawa hapa. Kimsingi ni kwamba Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati hapa hazipo. Hii kamati hii ambayo ilikuwa na watu watano ndio ilikuwa ya ujenzi, ndio ilikuwa ya mapokezi, ndio ilikuwa ya manunuzi. Kwa hiyo tulichokifanya hapa ni kuwaambia hawa wahuishe hizo kamati. Ndio maana unaona hawa wanakuambia wengine hapa wageni wageni. Tuliwaambia huisheni kamati, kila kamati lazima isimame kwenye majukumu yake. Na hakuna kumbukumbu zozote ambazo hapa wanazo. Sasa hivi ukiwauliza wana kamati, kumbukumbu hapa hakuna. Kwa hiyo tulikuwa tumekuja hapa kwa ajili ya kuwaambia wajipange upya ili tuendeleze kuangalia na kufanya kasoro. Ukiangalia hili jengo hili Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, haraka haraka, hizi koplo zote hizi tunaziona hizi. Hizi koplo zote zinahitaji kurekebishwa. Unaona zimepinda.
Ndio maana nikaulizia fundi. Na hapa fundi inawezekana kanikimbia.
Alafu hata angalia walifanya skimming lakini hawakupiga plaster, hawakupiga msasa na kurudishia second skimming ndio wapige rangi. Kwa hiyo jengo lina makosa ambayo inabidi kimsingi yarekebishwe.
Hata nguzo hizi ukiangalia.
Hata nguzo.
Kama hizi kero Mheshimiwa Rais akizisikia, mimi siku ya pili sina kazi. Ndugu zangu nyinyi mnafahamu kazi zetu sisi tu wanatutaja tu kwenye mitandao ya kijamii, barua tunakuta yuko imerushwa, Mlinga umeteuliwa kuwa mkuu. Kwa hiyo hata kuondoka ni hivyo hivyo, huulizwi. Sasa mimi siwezi kubali kuondoka kizembezembe. Kabla mimi sijaondoka kuna watu wataondoka. Na naomba niwahakikishie pale kuna watu wataenda jela kwa ajili ya kile kituo cha afya. Hakuna kamati ya manunuzi. Ndugu zangu, eneo mkiona kamati hazipo, kamati watu wanajiuzuru, Ujue kuna wizi uliokithiri hapo. Pale nimeenda namuuliza mtu wa kamati ya manunuzi, yuko mmoja, wenzako wako wapi? Anasema wamejiuzuru. Kwa nini? Anasema tunaingiliwa. Wanaingiliwa na watu sijui halmashauri, sijui nini, yani vitu vingi hovyo hovyo, yani hakuna kinacholeka. Wananchi hao, Mheshimiwa Rais leo anajua wanapata huduma tangu 2021. Anajua wananchi wanapata huduma, kumbe sio. Sasa ndugu zangu, nimesema naomba ushirikiano. Das, nataka kesho asubuhi kwa barua na isaini kesho asubuhi kumwagiza mkurugenzi amlete mkaguzi wa ndani akague pale tofali kwa tofali. Nimeona kuta pale zimekaa ovyo ovyo, hazijanyoka. Mara naambiwa sijui kwenye taarifa yao hii hapa tuna bati 204 hazipo, zimechukuliwa na hospitali sijui halmashauri. Hasa unamuuliza halmashauri walichukua hizo bati, wewe umejuaje kama hizo zilikuwa za kwako? Vitu vimenunuliwa wilayani, wewe hujavipokea, unasema bati zetu. Bati zetu kivipi? Yaani wao wametoa hela hawajaletewa bati, wanashindwa kusema hivyo. Yaani kwa njia fupi ni manunuzi hewa, hiyo hela imepigwa. Ndugu zangu, hospitali ya wilaya Mheshimiwa Rais ametoa pesa. Pesa ya mwisho ametoa milioni 750. Pale hospitali ya wilaya zimepelekwa pesa karibia bilioni 3. Wachukue, wanachukuaje hela kwenu kwa ajili ya kituo cha afya? Huo ni wizi dhahiri ulio wazi. Naambiwa kuna fundi pale kalipwa 500,000 haionekani. Leo hii kaletwa fundi mwingine anatakiwa analipwa milioni 3. Huu wote ni wizi ndugu zangu. Mimi siwezi kukubali. Nimesema nimeletwa hapa ili kuhakikisha wananchi wa Liwale na Naujombo wanatabasamu. Hiyo ndio itakuwa nusura yangu.